Mahakama Kuu Masjala Ndogo ya Mbeya imemwachia huru Nyarobi Kibona aliyekuwa amehukumiwa kulipa faini ya shilingi milioni 20 au kutumikia kifungo cha miaka 20 jela baada ya kukutwa na hatia ya kusafirisha wahamiaji haramu 43. Nyarobi alitiwa hatiani na kuhukumiwa adhabu hiyo na Mahakama Kuu ya Wilaya ya Mbeya katika kesi ya jinai namba 130 ya mwaka 2022, ambapo alidaiwa kusafirisha wahamiaji haramu hao kinyume na kifungu cha 46(1) na kifungu cha pili cha sheria ya uhamiaji. Kwa mujibu wa kumbukumbu za rufaa, ilidaiwa Mei 24 mwaka 2022 katika eneo la Mkora, wilaya ya Chunya, mkoani Mbeya, Nyaboli alikutwa akiwasafirisha wahamiaji haramu 43 raia wa Ethiopia kwa kutumia gari lililokuwa na namba za usajili T 306 ANX Mitsubishi Fuso. Baada ya kutoridhika na hukumu hiyo, Nyaboli alikata rufaa hiyo ya jinai namba 17085 ya mwaka 2024, ambapo alikuwa na sababu tano za rufaa. Jaji Aisha Sinda aliyekuwa akisikiliza rufaa hiyo alitoa uamuzi huo jana, ambapo baada ya kupitia hoja za pande zote mbili alieleza kuwa mahakama imejiridhisha kuwa upande wa mashtaka haukuthibitisha kesi hiyo bila kuacha shaka na ulikuwa umejaa mashaka. Mimi ni Ezra Mwangoka na hii ni Ambwene Media.